The worst part of our life, like ni kitu gani yani unaweza ulifanya ama kitu una feel ukifanyiwa hivi ndio worst kabisa in the life ever? Kitu
Nishaipitia worst part of my life.
Yes, the worst part of the life. Ama ile kitu unaweza fanyiwa na mtu saa hii yani usikie tu ni ile worst kabisa, ile worst.
Hiyo siku nakwambia chenye mtu alinifanyia.
Worst ever in your life.
Wewe saa zile unajua bado tulikuwa watoi. Umeenda kuiba chakula.
Kuiba chakula.
Eh? Chakula bado ni mo.
Ni moto.
Wewe si mami si yako hapa, si, mami amesimama, umechukua ni chakula, unajua pale chakula inawekwa kwa ile kamba nyumbani, si ndio?
Eh, inaanikwa huko.
Mami ameingia. Eh, mami ameingia, umeona kana anaingia, umeshuka. Chakula nayo umejaza kwa mkono na bado ni umejaza kwa mdomo bado ni moto.
Na ni moto, ina steam.
Eh.
Ina steam kama imetoka.
Unang'ang'ana upite.
Eh.
Upitane na hiyo uende nje. Ndio huyu mwingine pia anaingia.
Inachoma.
Unaona?
God have mercy upon us.
Kukuuliza swali lingine ya ujinga. Anakuuliza ati mam, si ndio huyo Nector mwenye ulikuwa unauliza, si ututume sasa? Mam ndio huyo ana react. Ah, by the way, rudi na chakula uko nayo kwa mkono.
Utaikula na inakuchoma bado.
Unaona? Ingine
Eh.
umeenda kwa nini? Umeenda kwa interview. Umekaa. Haukuwa unajua ulikuwa na siafu kwa mwili, kumbe siafu ilikuwa imepanda.
Eh, na inapanda tu ile.
Imetulia tu. Eh, hauwezi jua.
Unangoja tu.
Inaitwanga silent soldier. Imepanda. Wewe usha settle sasa hivi.
Unangojea sasa.
Ushaanza tayari, umeanza kujibu maswali. Ndio hiyo sasa imeanza kuuma siri za siri, sehemu za siri sasa.
Sehemu nyeti.
Eh? Hapo sasa. Imekaza sasa inauma. Interview pia hutaki upoteze hii kazi.
Unasikia? Eh, yes.
Hii kitu pia imekuka, utajuaje?
Ay, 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 ay.
Sasa hizo ndio wasiwasi zangu.
Unajipata katika hali taharuki. Wale Waswahili wanasema hali taharuki.
Sasa hapo. Sasa hapo ndio hizo ndio wasi.
So hujui utafanya aje, utatoka ukimbie, unauvumilia uchungu wa kuumwa.
Sasa nakwambia hiyo ndio worst part.
Eh, eh.
Eh?
Na inauma pale.
Alafu ingine nilienda kwa nini? Kwa M-Pesa.
Yeah.
Hizi messages za Safaricom, hizi messages zao zine ulitoa do, ulitumiwa do kitambo, kumbe ilikuwa imeha.
Eh, imehang.
Sasa umesota, umekaa chini.
Eh.
Kidogo kidogo unaona kama message imeingia, confirmed you have received 2700 from Ann.
Eh.
Hey, niko na do. Hujaangalia hata hiyo balance yako iko ngapi? Umeenda kwa M-Pesa, umejichocha vile uko na do.
Eh, hadi unasahau vile unakaa sasa, unatoka unaenda.
Eh, ndio hiyo sasa demo ya M-Pesa. Mama madam, naweza toa eh. Naweza toa 3000 eh. Ex wako kumbe ako hapa.
Unajitoa.
Unajua unaongea na ile sauti.
Ile ya kama unataka your presence to be recognized, kona pesa.
Eh. Ajue uko na do. Eh, ex wako uko naye, umekutana naye kwa M-Pesa.
Accidentally, yeah.
Hapo na unaongea na ile sauti, wacha niongee ndiye ajue niko na do siku hizi.
Eh.
Mambo madam, poa. Naweza toa do. Eh, ngapi? 3000.
Let's take a break.
Acha. Kutoa hivi. Unapata kumbe hakuna.
Ai. Aki unapigwa na eh.
Madamu, huyo madamu wa M-Pesa pia anakuuliza, si utoe ama?
Imagine that situation. Yaani unanyamazia useme, hutaki huyu nani wako asikie.
Ex pia asha panic.
Ex anangojea sasa unaongeleshwa na uongee sasa pesa ama ilikuwa ni prank.
Aone kama uko na do kweli unatoa. Utafanya aje?
Eh.
Aibu bin aibu.
Eh, aibu ile sasa ulikuwa unajidanganya uko na pesa like sasa ni hiyo failure sasa umeangushwa tena kupata hiyo hakuna.
Si ndio hiyo? Hizo ndio wasipa zangu mimi.
Wow, nice one.